Hapa. Nimewapenda sana wamama hapa, yaani mko vizuri mno. Namtumbo oye! Maendeleo oye! Ndugu zangu, kwanza mimi leo niko katika ziara ya kikazi. Nilianzia kule Songea, nimekuja hapa Mtakanini kuja kuangalia fedha ambazo Mheshimiwa Rais alinielekeza katika ofisi ya TAMISEMI kuzileta Namtumbo kuwasaidia wananchi wa Mtakanini. Kwa hiyo ziara yangu hii ilibidi niifanye siku tatu nne za nyuma zilizopita, lakini ikabadilika. Leo ndo nimekuja hapa Mtakanini kuja kuangalia hichi kituo cha afya. Sijakagua haya majengo humu ndani, na hapa Mheshimiwa Rais ametoa fedha shilingi milioni ngapi? 400. Nilikuja mara kadhaa Namtumbo kwa ajili ya sekta ya afya na mambo mengine. Leo hii nimefika Mtakanini. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikwambie katika kituo inawezekana Tanzania nzima kwa gharama ya fedha mliopewa, hata kabla sijaingia katika yale majengo, toka niko babani nayaona, kituo kimejengwa vizuri sana, tena kikiwa na mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua, tena mkiwa mmeweka PVC pembezoni, tena kituo kinachopendeza sana, tena kiko huku ndani Mtakanini. Nyie ni watu wa mfano, naomba niwaambie.
Hatuamini.
Mimi mara nyingi huwa sipendi kusifia mabovu,
Sawa, ndio.
hiyo ndio kawaida yangu, lakini nikikuta jambo zuri siwezi kujizuia kusifia jambo hili.
Amina.
Mkuu wa wilaya, hongera sana na timu yako. Mkurugenzi, katika wakurugenzi wadogo niliokuwa nao, ndio hapa bwana, huyu ni miongoni mwa wakurugenzi wadogo niliokuwa nao, lakini mkurugenzi huyu naomba niwaambie, amefanya kazi katika mazingira magumu.
Amina. Sana.
Ninafahamu amefanya kazi katika mazingira, mimi nawajua watu wangu usiku na nini na mchana, ninawafahamu vizuri sana. Katika waziri anaofahamu watu wake kokote, mimi nawafahamu watu wangu wote.
Amina.
Huyu kijana amefanya kazi katika mazingira magumu sana. Na kuja nikikuta kituo kama hichi, as accounting officer, wewe umefanya kazi nzuri sana mkurugenzi wangu. Ninafahamu halmashauri hii hata gari ya mkurugenzi hawana.
Ndio.
Wakati mwingine anakuja na gari la hospitali mpaka wapi? Mpaka Dodoma. Siku nyingine nadhani akaja hata mpaka na ambulance mpaka Dodoma. Sasa kutoka Namtumbo mpaka ambulance ifike Dodoma. Kwa hiyo mkurugenzi, niomba nikwambie umefanya kazi kubwa sana kusimamia hichi kituo. Niwashukuru watendaji wote wa halmashauri ya Namtumbo. Licha ya mapato yenu kuwa na changamoto kubwa, lakini mmeendelea kusimamia miradi yenu. Wananchi wa Mtakanini, nyinyi ni watu wa ajabu mno. Alafu nimeona ngoma zenu staili ya makopo ya rangi yale yale tukila mafuta yale ndio kama hayo. Hakuna kinachopotea hapa. Naomba niwaambie, kwa hili mmemfurahisha sana Dr. John Pombe Magufuli, watu wa Mtakanini. Mheshimiwa Mbunge, najua ndio umeanza majukumu yako hasa sasa hivi kwa. Naomba nikwambie, ofisi yangu mimi itakupa ushirikiano wa kutosha katika halmashauri yako ya Namtumbo. Naomba nikuhakikishie hilo. Tutapambana kwa kadi kwa watu hawa wanaojitolea kama hivi. Hawa ndio watu wa kuletewa miradi. Sehemu zingine watu wanapelekewa fedha, lakini usimamizi unakuwa nini? Ndogo. Hata jamii kujitolea inakuwa ni changamoto, lakini watu wa Mtakanini ni watu wa mfano. Huwezi kuamini mpaka mama zangu wengine watu wazima wako hapa. Na taarifa hapa na maana kwamba wote walikuwa wanajitokeza kuleta hamasa. Wazee wangu hapa Mtakanini, hongereni sana sana. Mimi nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais, mmenishawishi sana Kuendelea kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba watu wa Namtumbo wanahitaji maendeleo mengi zaidi. Naomba niwaambie ukweli. Na nikwambie Mheshimiwa Vita, ndugu yangu wewe, tumetoka mbali siku nyingi, jimbo lako tutapambana sana mambo yaende vizuri. Kabisa, naomba niwahakikishie. Yaani hapa nimehemewa hata kwenda kule ndani, lakini nasema nini? Nimefurahi. Nimekuwa hapa sababu mimi ni toka nakuja hapa tule mlango nilikuwa naangalia. Taarifa nasoma sema mlango huu uko sawa, bati ziko vipi? Hawa je, bati wameweka used? Sawa? Yale mabadilisho yamekaa sawa sawa. Kitu hapa nimeshakaa hapa lakini nimeangalia kila kitu hapa. Msione kama nimefika hapa, nimeangalia jicho langu kila maeneo. Hapa ngoma inapigwa huku, ngoma inapigwa, lakini naangalia ukuta unanyufa. Kila kitu.
Wapi kumepinda?
Kwa hiyo